Habari za muda huu tena, we ambaye unaendelea kufuatilia chaneli yangu ya Kibiki. Bila ya kupoteza muda, naamini usha subscribe. Kama bado hujasubscribe, basi fanya hivyo ili kuendelea kupata triki tofauti tofauti za kompyuta na mambo mengi ya digital. Hapa ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata vitu hivi. Sasa siku ya leo tutaenda kuelekezana namna ya kufunga au kuficha vitu vyako. Kuna watu mpaka leo hii bado hawajui kuficha vitu vyao au mafaili yao au kufunga mtu asiweze kufungua faili lake ambalo amehifadhi vitu vya muhimu. Kuna wakati tunahifadhi vitu vyetu alafu tunashare PC au tunashare kompyuta. Kwa hiyo sasa hutaki vitu vyako vionekane au mtu avifungue. Sasa namna ya kufanya, kwa mfano ngoja tutumie hapa kwenye desktop kuelekezana. Kwa mfano, ngoja tuingie ndani. Nahitaji kufunga faili langu. Mimi nakuja hapa nafungua, umeona eh? Haya ndo mafaili yangu. Ngoja nitengeneze faili hapa jipya kwa ajili ya kuweza kuelekezana. Okay, hii ndo faili langu nalitengeneza. Faili langu nitaliandika vitu muhimu, vitu muhimu. Nitasave kama hivyo. Hii ndo faili langu la vitu muhimu. Kwa nifanye hivi. Okay, hii ndio faili langu. Sasa hili faili halina kitu, na sana vitu vyangu vya muhimu nataka niviweke humu na watu wasiweze kuvichezea au kuvikopi au kubadilisha jina, kufanya kitu chochote kile. Sasa tunafanyaje? Nitakuja hapa, nitachukua mfano labda nichukue hivi hapa. Nichukue mfano labda passport kama hizi, labda nataka hapa mtu asiweze kuziona hapa. Naona passport kama hizo, sawa. Sasa hizi sitaki mtu azione au nizifiche kabisa. Naona bwana, passport nzuri kabisa, watoto wanapendeza. Unachokifanya kwenye hili faili lako, kwa mfano unataka faili lionekane lakini mtu asiweze kulifungua, kulifuta wala kufanya kitu chochote kile katika hilo faili wala kuona kitu chochote. Utakachokifanya, utakuja kwenye hili faili, uta right click, utakuja sehemu moja imeandikwa properties. Properties utabonyeza. Ukishabonyeza properties, utakuja hapa sehemu ambayo imeandikwa security. Hapa utakuja security, utabonyeza security, utaangalia jina la device la kompyuta yako linatumia jina gani. Kwa mfano mimi natumia hii hapa Christopher Vincent. Naona nitakuja hapa kwenye edit. Kwenye edit hapa ninachokifanya ni jambo dogo sana. Unakuja unaweka tiki huku pap. Ukishaweka tiki hapa unapiga okay. Utakuletea ujumbe kama huu, utasema yes, utapiga tena okay. Hapo utakuwa umeweza kufunga faili lako. Mtu hawezi kubadilisha jina, hawezi kukopi, hawezi kufanya kitu chochote kile, hataweza kufanya kitu chochote. Sasa mfano sasa nataka nilifungue, unaona itamletea tu hivi, ataingia hapo, lakini bado itafanyaje? Itamgomea, yani hauwezi kuingia. Itamletea ujumbe kama atamwambia continue, akicontinue hamna kitu chochote, naona. Au ngoja basi nibadilishe jina, pengine labda faili yenyewe inazingua, tubadilishe jina. Naona tutabadilisha jina, tutaandika labda mimi. Okay, naona itamletea hivyo. Hata ukicontinue bado jina lifanyaje, itakwambia tu try try try. Basi haina shida, ngoja nihamishe, labda pengine nimechomeka flash yangu, basi nilikopi hili faili. Okay, naenda tunajitahidi kwenda haraka haraka kidogo ili video isiwe ndefu. Basi tulikopi hili faili. Naona hili faili tunalikopi, naona haliwezi kwenda, yani faili haliwezi kuhama, yani hapo halihami kwa namna yoyote vile, haliondoki faili. Naona, basi pengine staili hii labda inakuwa ni hivyo, ngoja tukopi tu hapa tuje tupaste huku. Mzigo huwezi kwenda hata kidogo. Unaona hamna kitu.
Kinachoweza kuhama. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza kufunga mafaili yako yasiweze kukopiwa au kufunguliwa au kufanya kitu chochote. Naona bwana, ngoja tu delete bwana, hii faili inazingua. Hauwezi kufuta, hauwezi kufanyaje kulifuta hili faili. Naona tuna delete hapa, hauwezi kulifuta. Kwa hiyo tulipeleke desktop, haliwezi kufanyaje, haliwezi kwenda faili. Kwa hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza kufunga. Sasa wewe unahitaji kulitumia sasa mwenye mashine yako, mwenye vitu vyako, basi utakachokifanya uta right click tena, utakuja properties. Ukishakuja properties, utakuja security. Ukishakuja security, utakuja edit. Ukishakuja edit, unachokifanya ni kuzitoa hizi tiki pap pap pap, ni swala dogo tu. Ukishatoa hizi tiki, utapiga okay, utapiga okay. Ukifungua vitu vyako vinafunguka. Okay, sawa. Basi unataka usifunge hivyo, ufiche tu, yani faili lisionekane kama kuna hilo faili kwenye kompyuta yako. Utaki habari ya kufunga funga nini, mwingine unakuta mjanja, naona. Sasa we hapo unachokifanya ili kulificha hilo faili lisionekane kabisa, naambia bwana nahitaji bwana, kuna passport yangu nakumbuka ulinipigaga. Ah, mimi bwana ile mbona nilishaifuta kitambo. Kumbe ipo. Au bwana kuna document fulani nilikuwa na shida nayo, hamna bwana. Unaona? Au mwingine umeweka vitu vyako nakuta mtu anakuja na vikopi. Unachokifanya wewe utakuja utaligusa hilo faili, uta right click. Ukishali right click, utakuja properties. Ukishakuja properties, utakuja hapa kwenye neno hili hidden. Sawa, utabonyeza, utaweka tiki hapo. Ukishaweka tiki, utapiga okay. Utakuletea ujumbe kama huu, utasema ndio, nipo tayari kufanya hivyo. Hilo faili hapo halipo, halipo. Hata tukisema tu search hapa vitu muhimu, vitu muhimu, haliwezi kuja. Naona vitu muhimu, unaona hamna kitu, kwa hiyo hawezi kuona hata akisearch. Unaona? Sasa unataka kurudi kwenye hilo faili, unataka ulifungue uendelee kufanya majukumu yako. Unachokifanya unakuja hapa kwenye view. Kisha kuja kwenye view, unakuja hapa kwenye option. Kwenye option utakuja view. Kisha kwenye view utakuja kwenye show hidden file, folder and drivers. Utahamisha hapo, utapiga okay. Ukishapiga okay, faili lako litakuwa limerudi kama hivi. Sasa unaona hapa faili limekuwa kama limefifia hivi. Unaona hivi vimefifia. Kwa nini vinafifia hivi? Kwa sababu huku umeweka hidden. Sasa utaki kufifia huku, basi utakachokifanya unakuja properties, utapiga tiki, utapiga okay, utasema okay tena, faili lako itakuwa wazi kama hivi. Kwa hiyo hapa sasa ukitaka kuficha tena lazima uje properties, uje hidden, uje upige tiki, upige okay, okay, litafifia. Kwa nini linafifia hivi? Linafifia kwa sababu umeweka option ya kwamba ukiweka kule kwenye show hidden liweze kujificha au kuonyesha. Ndio maana unaona kuna utofauti na haya mengine. Kwa hiyo unachokifanya ili kulipoteza tena hilo faili, utakuja hapo nani, utakuja kwenye view, utakuja option, utakuja change folder and search option. Utafanya hivyo, utakuja view, utarudisha hapa juu hapa kwenye don't show hidden file folder or drivers. Ukishagusa hapo utapiga okay. Kwa hiyo itajificha kama hivyo. Natumai umelipenda somo langu. Usisahau kusubscribe, pia kushare, kulike pamoja na kucomment. Kama kuna changamoto yoyote ambayo unaipata basi usiache kucomment. Kama kuna changamoto yoyote ile ya kompyuta basi usiache kucomment au kunitumia ujumbe WhatsApp kwa nambari yangu ya simu 0776 90 13 12. Hiyo ndiyo namba yangu ya mawasiliano. Kwa hiyo Ni hivyo, kama umependa somo langu basi endelea kunifuatilia kila siku, endelea kunifuatilia kila wakati ili kuweza kupata trick tofauti tofauti kupitia Kibiki TV. Asante sana, endelea kuwa nami.